Nikukaribishe tena mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia Manyuz TV kupata dondoo mbalimbali zikiwemo za kijamii kutoka hapa. Moja kati ya mambo ambayo yanatrendi sana katika mitandao ya kijamii hii leo ya Aprili 9, 2026 ni hili hapa la Mheshimiwa Selemani Jafo alilolizungumza leo bungeni katika kupunguza swala la ukosefu wa ajira kwa vijana wanaomaliza elimu zao vyuoni na kukaa nyumbani na wengine kujiajiri katika ajira isiyo rasmi ya afisa usafirishaji, yani maarufu kama bodaboda. Leo hii bungeni Dodoma, mbunge wa Kisarawe mkoani Pwani Selemani Jafo ameweza kutoa ushauri kwa serikali kuja na mfumo ambao utaweza kuondoa ukosefu wa ajira mitaani kwa wale vijana ambao wamemaliza elimu zao za vyuoni ikiwemo diploma na degree. Ametoa wazo hilo kwa vijana hao kwa kuwapa mikataba ya ajira ya miaka mitatu mitatu, na pia aliweza kulenga kiwango cha mishahara ambayo ingeweza kuakizi katika kufanikisha mikataba hiyo ili kuondoa kabisa hadha ya vijana ambao wanamaliza elimu zao na kukaa nyumbani. Mheshimiwa Selemani Jafo akiwa bungeni amesema hivi:
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hapa leo nimekuja kuwaambia waheshimiwa wabunge. Kwanza, rais amefanya kazi kubwa. Toka alipoingia amekuwa rais wa mfano. Watu waliopata ajira kipindi cha Mama Samia haijawahi kutokea. Amejitahidi sana kutoa ajira, na hata hivi juzi juzi naambiwa kwamba vijana wengine na vijana wengine waenda kufanya interview. Na hii kazi kubwa tuendelee kumuomba na muende kumuombea. Lakini nataka niwashawishi waheshimiwa wabunge, mimi nimezamiria katika kuunga juhudi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, nimezamiria kuja na hoja binafsi hapa bungeni ya kusaidia vijana wa Kitanzania angalau tuweze kuwa na program maalum la hata part time payment ya miaka 3. Na hoja hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitapitisha utaratibu ule wa hoja binafsi kuweza kuiwasilisha hapa bungeni. Lakini Waziri Mkuu, ikikupendeza, inawezekana ukalichukua wazo hilo kabla ya hoja wazo binafsi. Mpango wangu mkubwa ni kwamba leo hii ukienda utakuta vijana wa bodaboda wote ni graduates, wengine wana masters. Lakini sio hivyo, wabunge hapa nyinyi wote, kila mtu katika familia yake ana ndugu ambaye hajapata ajira. Ni changamoto kubwa sana. Mwenyekiti, nataka nilishawishi bunge hili tuje na mpango wa ajira kuanzia sasa tunapotengeneza swala zima la Vision 2025. Tuhakikishe tunakuja na program ya part-time employment kwa vijana wetu, ambao hii tutaweka katika kategori mbili, wale wa diploma na wale wa degree. Na mwenyekiti, naomba Waziri Mkuu wachukue wazo hili. Kila mwaka tuchukue vijana 50,000, wale wa diploma tuweke angalau allowance ya kulipa shilingi 500,000, na wale wa degree tuwalipe shilingi 700,000, ambao wapate contract za miaka 3. Hesabu hiyo ukichukua wa diploma tuchukue wastani wa 20%, 80% wa degree na kuendelea, ambao kwa vijana 50,000 maana yake tutahitaji vijana 10,000 kwa mwaka na vijana 40,000 kutengeneza idadi ya vijana 50,000, ambao mahesabu yake calculation katika eneo hilo ni sawasawa na shilingi bilioni 396. Nchi hii kama wabunge hatuwezi kushindwa kufanya maamuzi ya vijana wetu ambao wako mtaani kuhakikisha kwamba wanapata ajira za mikataba za miaka mitatu mitatu. Vijana hao wataweza tuweze kuwa groom vizuri, ambao wataweza kupata maarifa ya kazi, na tutaondoa frustration kwa vijana. Na kipaumbele, Mheshimiwa Waziri Mkuu akiridhia, endapo jambo hilo litaridhia, tutaanza na vijana wale wa bodaboda ambao graduates wako mtaani, lakini vijana wengine walimu wanaojitolea katika vyuo vyetu, manesi na madaktari. Sasa hivi tumefanya uwekezaji mkubwa katika miundombinu ya afya na elimu, lakini na sekta zingine. Hili litatusaidia sana kuhakikisha vijana wetu wanapata ajira. Na mpango huo, wale ambao watapata ajira watakuwa wanaondoka, tuna enroll vijana wengine. Kila mwaka tukiwa na garantia ya kuchukua vijana 50,000, tutakuwa tumemsaidia sana Daktari Samia Suluhu Hassan kuwasaidia vijana wa Kitanzania. Na hili mwenyekiti, ni waombe wabunge, niombe waziri mkuu alichukue. Kama asipolichukua nitaleta hoja binafsi hapa bungeni. Lengo kubwa ni kwamba tuwasaidie vijana wetu wa Kitanzania, na hii itakuwa ni dhana ya kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan katika kazi kubwa anayofanya kwa ajili ya vijana wetu.
Kutokana na hili ambalo limeletwa mezani na mbunge wa Kisarawe Mkoani Pwani Selemani Jafo vijana kupewa ajira ya mkataba wa miaka mitatu mitatu ili kuto kuendelea kukaa nyumbani kutokana na ukosefu wa ajira. Je, utaungana na wale wengi ambao wameliunga mkono swala hili au utaungana mkono na wale wachache ambao wako neutral? Unaweza ukatoa maoni yako kupitia comment section ya video hii ili tujue mawazo yako yako wapi. Hii ni Manyuz TV, endelea kufuatilia kwa kupata updates mbalimbali. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.